Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Endeleeni na tabia ya kuwajali watu kama mlivyotujali, kwa sababu hii pamoja kwamba ni wajibu wenu, lakini kwenu nyinyi ni ubinadamu, hatuna cha kuwalipa. Lakini jengine zaidi ni kwamba ningependa tu mjue kwamba ustaarabu wa binadamu yoyote kumbe haukuanza na maji, ni umeme. Kwa sababu hata ukitaka kupandisha maji yani kutoka kule chini tunakochimba ni umeme. Kwa hiyo nawaombeni sana muendelee kufanya kazi. Najua mazingira yenu ni magumu, mna watendaji wachache, mna vitendea kazi vichache, majukumu mengi, lakini bado hamsiti kupambana usiku na mchana. Nashukuru hata ikitokea kuna mahala zimetokea zile splash, zile cheche zile, wenzetu wakiwapigia mnakwenda haraka sana. Na waombeni sana, nimekuja kusema kilichomo ndani ya nafsi yangu, na mimi sipendi sana kulaumu, napenda kusema ukweli, kilichopo ndio ukweli. Mmejitahidi sana. Kwa hiyo sikuja na mambo mengi, nimekuja kuambia muendeleze jitihada zenu. Shirika letu la umeme la Zanzibar, hatujawahi kupata uongozi ukawa unajali wananchi kama ambavyo nyinyi mnajali. Hongereni sana, endeleeni na kazi hii. Sisi wenzenu muelewe tu kwamba Mwera ni sehemu ya ZECO, kwa maana tuko tayari kufanya kazi na nyinyi, tutafanya na nyinyi mtakaloona mahala kuna vitu tuvisaidie sisi.
Tunaomba wananchi wa jimbo lako la Mwera waendelee kutupa mashirikiano mbalimbali, kwa sababu ili shirika la umeme lifanikiwe linahitaji mashirikiano kutoka kwa wananchi. Kuna matatizo mbalimbali ambayo yamo mitaani. Kwa tunaomba wananchi wako wa jimbo la Mwera wahakikishe kwamba wanailinda miundombinu yetu ya umeme. Hivi karibuni limetokezea tatizo la wizi wa nyaya za umeme mkubwa, jambo ambalo ni la hatari mno, kwa sababu mtu anaiba nyaya za umeme, lakini kwanza yeye mwenyewe anajisababishia hatari, pili anawakosesha huduma ya umeme wananchi ambao hawana hatia yoyote. Kwa mfano hivi sasa hivi tunatumia mita za TUKUZA. Katika umeme au katika mita yake unakuta kwamba mteja umeme umo, lakini kwa bahati mbaya wahalifu wamekwenda pale wamekata nyaya za umeme, mtu nyumbani kwake anajiona hana umeme, kumbe tatizo ni la mtu mwingine, sio tatizo la shirika la umeme. Kwa hivyo tunatoa wito wale ambao wanajishughulisha na mambo haya waachane nayo, serikali ina mkono mrefu na watatiwa mikononi. Kwa hivyo vile vile tunatoa wito kwa wananchi kutupa taarifa pale ambapo watakuwa wanahisi kuna tatizo lolote, watupe taarifa mapema, na taarifa tunapendelea na ndio utaratibu mzuri wazipeleke katika maeneo. Kuna baadhi ya wananchi wamekuwa wakifanyia hujuma miundombinu hiyo kwa kuchimba mchanga. Kuna nguzo ambazo zinasafirisha umeme mkubwa kutoka Fumba hadi Mtoni. Umeme huo una uwezo wa 132 kV, 132,000. Umeme huo ndio ambao tunautegemea kwa eneo letu lote la Zanzibar. Kwa hivyo miundombinu hiyo lazima tuilinde. Ukiona mtu anachimba mchanga katika eneo ambalo tumesimamisha miundombinu hiyo, tawa zile za umeme, hilo ni jambo ambalo ni hatari sana na linaweza kuikosesha huduma ya umeme nchi nzima. Kwa hivyo kila mmoja ni askari wa kutusaidia kuilinda miundombinu hiyo. Halafu vile vile tunatoa wito kwa wananchi kwa ujumla wake, wananchi wa jimbo la Mwera na visiwa vyetu vya Unguja na Pemba kwa ujumla kwamba watumie umeme kwa uangalifu. Kwanza wahakikishe mifumo yao ya fitting au wiring za ndani iwe ni mifumo ambayo mizuri, imetengenezwa au imewekwa na mafundi wenye viwango. Alafu vile vile tutumie mifumo ya kulinda ule mfumo wa umeme katika majumba yetu kwa kutumia circuit breaker, ili litapotokezea tatizo lolote la hitilafu ya kiumeme, circuit breaker ile iweze kulinda usalama.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.